Ya mchungaji pamoja na uongozi mzima wa kanisa kuniruhusu niweze kusimama mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilipoambiwa niseme neno wakati tunaitwa hapa na mchungaji, nilipata shida kidogo, lakini naomba sasa niseme vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Pia nimshukuru mchungaji wangu ambaye amenipokea, ambaye mke wake ni heshima kubwa kwamba ameniheshimu mama mchungaji kunisindikiza. Angeweza kuniambia nenda tu watakupokea, lakini mchungaji David ameniheshimu na ameniheshimu kanisa na ameheshimu huduma yako mchungaji. Asante sana. Mmepata shida sana kutambua majina yangu. Unajua majina mengine ya Kitanzania nyanda za juu kusini ni magumu. Ninaitwa Nyambilila. That means receive.
Amen.
Au nipokee. Ni jina rahisi tu. Nyambilila Lwaga. Wakati ninapokuja huku nilikuwa nimepiga simu nyumbani. Nadhani kwa kuongea Kiswahili hiki mnajua kabisa ni Mtanzania. Na naomba Roho Mtakatifu anipe Kiswahili chepesi kwa wale ambao hawaelewi, Roho Mtakatifu anisaidie. Kwa nilipokuwa ninaongea na familia wote wakasema wasalimie, lakini yuko mmoja amesema salamu zangu mama, mimi naomba ziwe za pekee. Ilikuwa yeye wakati fulani alipoalikwa kwa mchungaji David ilikuwa aje huku, lakini ratiba yake ikawa ngumu. Anaitwa Joel Lwaga. Mnamfahamu Joel Lwaga au mmemsikia? Basi huyo ni mtoto wangu wa pili. Usinione kadogodogo hivi kamwili kafupi, na watoto wakubwa sana. Mshangilie Yesu basi kwa ajili ya hiyo. Unajua ukishangilia sana unanifanya nijisikie mwenyeji. Lakini ukinishangaa na mimi nitakushangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya ofisi mimi ni mchungaji, lakini kwa habari ya huduma mimi ni mwinjilisti. Sasa sijui mchungaji kama wataandika, huo mwinjilisti akihubiri huwa anaandika. Kama mtaweza kwa spidi ya mwinjilisti mbarikiwe. Ila msijisikie vibaya. Ndio maana nimeona nijitambulishe mapema kwamba kwa habari ya ofisi ni mchungaji, lakini kwa habari ile ya huduma ndani nimeitwa ni mwinjilisti. Sasa unajua mwinjilisti akichemka anaweza kawaacha akajibariki mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji ananielewa vizuri. Basi baada ya kusema haya, fungua Biblia yako, nitasoma katika kitabu cha Waamuzi, Judges. Sasa hiyo French nyingine tena ngoja. Ni Judges chapter 16 verse 17 to 20. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 17 hadi mstari wa 20. Waamuzi sura ya 16. Sasa ninasema 16, ninasemaje in French? Inaeleweka? Amina, asante sana. Mnanipa amani sasa. 16 mstari wa 17 mpaka wa 20, naomba nisome maneno haya. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Mstari wa 18. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyo nayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Mstari wa 20. Kisha akasema, Samson, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake, akasema, Nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Baba, katika jina la Yesu, unitumie sawasawa na uradhi wako. Niko tayari kutumika. Tumia kinywa hiki, mawazo yangu yatumike sawasawa na uradhi wako, Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesoma sehemu tu ya maneno haya, ningeweza kusoma sehemu kubwa, lakini nikaona ni habari ambayo naamini waimbaji mtakuwa mmeimba, wengine hata mmesoma, mmehubiri habari za Samson. Sasa Samson, kama ambavyo nimesoma hiyo mistari michache, ni mtumishi wa Mungu ambaye alizaliwa kwa njia ya ajabu sana. Wazazi wake walikuwa hawajapata mtoto. Na huwa sielewi kwa nini mara nyingi sana Mungu anapotaka apitishe mahali mtumishi, ukifuatilia kwenye Biblia ni wanawake waliokuwa tasa. Yaani wale ambao hawajajaliwa kupata watoto ndio Mungu. Yaani kunakuwa na vita kubwa ya kupata uzazi. Nadhani shetani huwa anazuia ili yule aliyemkusudia asipite. Lakini nataka niseme kwamba Mungu akisema amesema, hakuna anayeweza kupinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Samsoni amezaliwa katika kwa familia ya mzee Manoa. Mungu malaika anamtokea anamwambia, mimba utakayochukua, nataka niseme tu kwa kifupi kwamba mimba utakayochukua, utakayemzaa ni mnadhiri au ni mtumishi, ni yule aliyechaguliwa kumtumikia Mungu. Anasema tena hata kileo kisipite juu yako. Yaani usinywe kileo, kwa lugha nyepesi, usinywe pombe. Najua watu wengine wakisema pombe wanakasirika. Mchungaji, wanaweza kujiita wa Pentekosti lakini wanazo ndani. Hii nakunywa tu divai inanisaidia. Nasema hivi, yeyote aliye mnadhiri wa Mungu, vyovyote vile inavyoweza kuitwa ni pombe, kwako usiichanganye na Roho Mtakatifu. Sijui kama unanielewa kitu ninachosema. Alafu ngoja nikwambie, anaposema kileo, nimesema kwa lugha nyepesi, maana yake ni pombe. Sasa ni pombe imetengenezwa kienyeji, ni pombe imetengenezwa kwa kisasa, bado inaitwa ni pombe. Na kwa nini inaitwa pombe? Kwa sababu pombe haiwezi kuitwa pombe mpaka imeozeshwa, yaani imeoza. Inanielewa kitu ninasema? Yaani kwa mfano kama ningekuwa kule Afrika, sijajua Kongo kuna pombe gani nyingi, Tanzania ziko nyingi zina maneno mengi mengi. Yaani kama ni zile za mahindi, lazima mahindi yaoze kwanza au ulezi uoze kwanza, ndipo inatokea pombe. Sasa huwezi kutafuta hata huu mvinyo, ni lazima hizi grapes au hizi zabibu zioze kwanza ndipo itokee pombe. Maana kama hutaki kunywa pombe, kwa nini usinywe tu, usile zile ambazo hazijaozeshwa? Kwa hiyo mama yule anaonywa, anasema kwa sababu ulichobeba ni kitakatifu. Ulichobeba ni kitakatifu. Kwa hiyo pombe usinywe kabisa, maana huyo utakayembeba ni mtumishi wangu. Na kweli hayo yote wazazi walipokea na wakatii, wakafuata vile ambavyo wameagizwa na malaika. Sina nafasi ya kukueleza sana. Na mtoto alipozaliwa walikuwa wamepewa maonyo, agizo kwamba wembe usipite kichwani kwake, maana yake asinyolewe nywele zake. Ndiko kwenye asili ya zile nguvu ambazo nimeziachilia kwake. Na walifuata hivyo. Kijana ameendelea, amekuwa, ameanza kuwa ni kijana mwenye nguvu, na alikuwa tishio, na Mungu alikuwa ameamua kumleta Samson ili awasaidie wale watu, maana Wafilisti walikuwa wamewaonea sana. Sasa alipokuwa anatokea Samson, ni kipande ya mtu anakutana na Wafilisti wanachanganyikiwa. Nilikuwa ninajaribu wakati mwingine kufikiri nguvu aliyoiachia kwa Samson. Anaweza anamkamata, Biblia inasema alikuwa anaweza kumkamata simba, anamchana namna hii, afu anatoka kwa nguvu. Mchana wa leo nina neno ambalo nataka kusema kwako kwamba, yani kichwa cha haya ninayotaka kusema, Mungu hazoeleki. Ukitaka uipate nguvu hii ninayoisema, andika Mungu hazoeleki, au kwa lugha nyingine usimzoee Mungu. Sasa unajua.
Samson alikuwa anaweza kuchana na akimchana anatoka, alafu kila mtu anamwogopa. Hakuna kitu ninakifurahia ni kutoa ushuhuda kwamba nimeokoka. Kuna watu wengine wanaweza kusema ameokoka hapa kanisani tu, na wengine mnasema mmeokoka, hamjaokoka, ila mmezaliwa kwenye Upentekoste, mmekuta wazazi wenu wako humo, basi mmejichanganya humo, mmeimba na praise team humo. Lakini leo nina habari njema, kama hujawahi kukiri mwenyewe kwa kinywa chako, mwaka huu usipite huo umetangaza kuokoka. Mpigie Yesu makofi kama umeokoka. Kama vile unione sawa sawa. Nikikaa huwa ni mpole sana. Lakini nikisimama hapa inabidi ukae sawa sawa na mimi. Nataka nikuambie kama wewe ni Mpentekosti kwa sababu wazazi wako wamekuzalia kwenye Upentekosti, mwaka huu mwambie jirani yako, mwaka huu usipite, lazima uokoke. Usije tu kuandikisha jina nataka kubatizwa. Tutakubatiza hata mara 10, maana maji tunayo mengi. Lakini cha msingi lazima yale maji yalete mabadiliko. Tuone ukitembea kama Samsoni, ukikutana na simba uko tayari kumrarua. Sio binti wakikutongoza kidogo tu uko tu wewe. Na simu tena unakuta mchungaji, tungekuwa tunakagua simu, wengine unaweza kufikiri tunakaa huko kanisani, unadhani ananisikiliza. Tutawachana. I love you, I love you. Oh yeah. Baby, baby. We mtoto wa kike nisikilize leo. Mtoto wa kiume, siku hizi watoto wa kike hawaogopi kutongoza wanaume. Mwanangu wa kiume, usiposimama ukawa na Yesu ukasema umeokoka, umekwisha. Mimi sijui kama nasema labda ni hapa tu, inawezekana ni Afrika nilikotoka. Amerika nyie watu wengine bwana mko vizuri. Lakini mabinti wana ujasiri. Sasa binti ambaye ana ujasiri wa kutongoza, natamani angekuwa na ujasiri akasimama akasema leo nimeokoka. Badala ya kuwa jasiri kwa shetani, leo nakuwa jasiri kwa Yesu. Leo nawaambia watu habari njema. Leo nasema sikuzaliwa kwa bahati mbaya, nimezaliwa kwa kusudi la Mungu. Mimi huwa namtangazia shetani, naambia shetani usinione, si unaniona hivi mwili uko hivi. Anaweza kaniona kafupi, sina sifa. Watu walipokuwa wanasema, nafikiri mchungaji anasema mgeni anakuja. I don't think kwamba ulikuwa unategemea kuniona kajitu kama mimi. Hata vitenge nimejifunzia, niko kwenye community za Kikongo ndio naanza kujifunza kuvaa vitenge, kwa sababu hata sijui vinavaliwaje. Nadhani mlitegemea muone mtu mmoja mkubwa, mama mmoja mrefu, mama mmoja yuko tofauti, lakini nataka niseme sijaja kwa bahati mbaya. Ni mimi niliyechaguliwa leo, ni mimi ambaye zamu yangu imeniangukia leo. Oh, mpigie Yesu makofi mengi mengi. Nataka nikwambie, hata kama umezaliwa nje ya ndoa, hujazaliwa kwa bahati mbaya. Hata kama humjui baba yako, hujazaliwa kwa bahati mbaya. Maana huwezi kusema humjui mama yako, nani amekulea? Mtihani ni kumjua baba. Na siku nyingine nilisema kina baba saa nyingine mnajifanya wababe wababe. Lakini baba, una uhakika gani kwamba watoto wale ulionao kule ndani ni wako wote? Wa baba, nataka mpigie Yesu makofi. Una uhakika gani kwamba wale watoto ni wa kwako? Unajua saa nyingine mnajifanya wababe sana, lakini sikiliza, wamama mnanielewa. Mwaka huu usipite, lazima ubadilike. Hujaitwa mwanaume kwa bahati mbaya, hujaitwa mwanamke kwa bahati mbaya. Wewe ni mnadhiri wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutie moyo. Inawezekana hata kanisa halitambui huduma ulio nayo, halitambui kwamba unaweza hata ukaomba. Inawezekana hata mchungaji hakujui sura yako. Nataka kukwambia endelea kuja, Mungu anajua analo kusudi kwa ajili yako. Vinginevyo ungekuwa umeshaondoka, ungekuwa umeshakufa. Wakongo wangapi wamepoteza maisha? Hata sasa tunawasikia kila siku nikiingia kwenye vyombo vya habari, watu wanauawa, lakini wewe una sifa gani? Wengine hata kuandika mjui, una sifa gani?
Amekuleta, anajua umuhimu wako, anajua. Hebu jipigie makofi mwenyewe kabisa. Anajua. Ndivyo Samsoni alivyokuwa akitoka, kwa sababu Mungu amemkusudia. Wafilisti walichanganyikiwa. Anamuua simba kwa mikono bila silaha. Anakwenda siku nyingine, amefanya kituko cha kupitiliza, amewafunga mbweha. Sijui kama Kiswahili mbweha kinaeleweka vizuri. Anasema mbweha 300 amewafunga, manake alipata seti 150. Unajua, ukiwa mnadhiri wa Mungu ni wewe tu ujiheshimu, umekaa kiasarasara tu. Hata sadaka unatafuta dola 1 kwa sababu hujajijua umuhimu wako. Maana watu kufika kwenye sadaka, mchungaji, dola 1 wanatafuta ndo. Alafu uzuri wa Amerika, ingekuwa Afrika dola 1 sasa lazima utatafuta coins. Huku kanoti kako basi unajitahidi tu. Alafu mnafunika. Hivi kwa nini huwa mnafunika, mchungaji? Haleluya! Hujajijua jinsi ulivyo wa muhimu na Mungu anavyokuheshimu, kwa sababu kama ungekuwa unajua anavyokuheshimu, hata vitenge hivyo ungepunguza kununua, useme nataka kumuonyesha Mungu, nataka pesa yangu ikahubiri Injili, nataka watu wasikie kwamba Yesu anaokoa, amenibadilisha, amenipa nguvu, ninao uzima, mimi ninaishi leo. Samsoni amewafunga mbweha. Mimi sijui tu, unajua mbweha ni wanyama fulani wajanja wajanja, yani kuwashika ni kama vile mtu anasema, mfano mzuri niseme ni kama mtu anasema labda sungura au hata panya. Nafikiri panya wanaeleweka vizuri. Nimefanya kazi kwenye makambi, nilikuwa mara mwisho nilifanya kambi kwa wanasiasa, kambi ya Solwezi kule Zambia. Sasa kwa sababu wakiwa kambini huna namna ya kuwafundisha watu kwa ajili ya chakula bora, unaambia ili mle chakula bora hata panya mnakula. Ila mimi niliwafundisha, nilishindwa kula panya. Sasa fikiria tu wakamate panya 300 alafu uanze kuwafunga. Walikuwa hawa mbweha, maana yake nguvu iliyokuwamo ndani ya Samsoni haikuwa ya mchezo, mpaka wanyama walikuwa wanaitambua nguvu iliyomo ndani ya Samsoni. Ukijitambua kwamba wewe ni mnadhiri wa Mungu, ninakwambia hakuna kitu kitakuchezea. Unawezekana ukaonekana mnyonge kwenye mwili, lakini nguvu iliyoko ndani itapiga kelele. Inawezekana hata kuhubiri huwezi kupiga kelele kama mimi, lakini nguvu iliyoko ndani yako italifanya kanisa lisimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amewafunga wale mbweha, mbweha wanakimbia afu akawawasha moto. Samson alikuwa mjeuri, sio mchezo. Kawasha moto alafu wanakimbia, na wale mbweha utadhani wameelekezwa, wanaenda kwenye mashamba ya Wafilisti. Nataka nikwambie, Mungu akikuinua shetani utamwadibisha. Unajua wengine ukisema tumwabudu Mungu, na Mungu ni wewe. Mungu asante, kumbuka na shida zangu Mungu. Lakini ukisema hebu tumkeme shetani, unasikia kila mtu toka shetani. Acha kumpa sifa kiasi hicho. Kama unaweza kupaza sauti ya kumkemea shetani kwa kiwango kile kile, mtukuze Mungu. Missionary mmoja aliyenifundisha akasema vita vya kiroho usitumie nguvu sana. Anasema alikwenda kwenye missionary sehemu fulani, kila siku usiku anasikia kama panya kule juu. Unajua shetani huwa anatanguliza hofu kwa sababu hajiamini. Panya kule juu. Anasema siku ya kwanza nikasumbuka, kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu. Na si wala kwa jina la Yesu ipo hata ambacho sio cha kusema kwa jina la Yesu, watu shindwa, kwa jina la Yesu toka. Sasa akakazana, siku ya pili ikarudia. Unajua akakumbuka, akafunua kichwa chake akasema, aha, kumbe ni wewe shetani, nilidhani panya, nalala. Endelea, mimi ni mkuu kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakati ule wale hawakurudia tena, maana walijua kwamba kumbe nina nguvu na wala siwaogopi. Mwambie mwenzako, shetani simuogopi. Unajua kuna watu wamekaa na hofu ya maisha. Yaani wewe maisha unaogopa, hata zile ukipata zile hela unazofanya kazi, hata matumizi yake hujui, umejaa hofu, hujui hata ufanyie nini. Sasa Samsoni aliweza kufanya kazi zile zote, lakini nini nataka kusema kwa Samsoni? Samsoni alifika mahali, unajua wale Wafilisti waliendelea kutafuta kila namna ya kumwangusha. Nataka nikwambie hivi, shetani pamoja na ujinga wake wote Huwa haonyeshi kushindwa. Ni kama inzi kwenye kidonda, ukipiga anakimbia, anarudi mpaka umuue. Sasa hasira ya Wafilisti ilipanda, wakasema hakuna namna, lazima tutafute huyu mtu, hawezi kutusumbua, lazima tutafute ni namna gani tutamkamata. Walikaa kwenye vikao, ni vingi sana, sina muda wa kueleza, lakini wakafikia hitimisho, tumtafute mwanamke, tumtafute mwanamke, jina lake anaitwa Delila. Tumtafute mwanamke. Wamama hamjanielewa. Tumtafute mwanamke ndiye anayeweza kupigana hivi vita. Wanaume wa Filisti walishindwa, wakasema hii kesi lazima tuipeleke kwa mwanamke. Waliigiza jinsi ambavyo Mungu anafanya, maana muujiza na wokovu wote Mungu ameupitisha kwa mwanamke. Mwanamke ungejua usingekuwa unakaa juu ya salasala. Oh. Hujajua Mungu nguvu aliyoweka ndani yako, na shetani amekuwahi. Badala ya kusema nguvu za Mungu ni kusemana semana tu. Ulimwona yule kitenge alichovaa, ulimwona kilivyokaa, ulimwona huku mgongoni utafikiri kabati la nguo. Mwanamke, wanawake hamjanielewa, mwanamke hamjaelewa. Mungu anataka kutumia wewe kwa ajili ya ukombozi na shetani anataka kutumia wewe. Sasa chagua leo, mwaka huu unataka nani akutumie? Bahati mbaya Delila aliamua kumtumia shetani, na huyo ndiye waliyemchukua. Wanaume na silaha zao walishindwa, wakasema iko njia moja tu inaweza kutusaidia. Nataka nikwambie, miaka ya nyuma Tanzania ambayo mimi nimesoma, tunajiita sisi vijana wa zamani, ilikuwa huwezi kwenda chuo kikuu mpaka umepitia national service, yaani mpaka umepitia mafunzo ya jeshi. Sasa kuna kipindi tulipewa mtihani, kilikuwa ni kipindi cha Idi Amini. Sasa wakasema kuna watu wameingia kwa njia za ajabu, wameingia. Sasa tunataka tutume watu wafuatilie, wawatafute hao walioingia kwa njia za panya, lazima wapatikane. Sasa viongozi wale wakuu wa vikosi vyetu wakasema, unajua kuwapata watu walioingia kwa njia ya panya lazima tutafute wanawake. Mimi sijui kama mwanamke unajielewa sehemu yako kwenye kanisa. Akasema lazima tutafute. Nataka nikuambie, kwa sababu walipoja, unajua wanaume wakasema haiwezekani, wanawake wana nini bwana? Wakasema tuende kwa awamu. Wakatumwa kwa awamu vijana, hamna kitu walipata. Wengine tena ndio wakapewa sumu huko, wakafa. Wakasema sasa ni awamu ya wanawake. Wadada tukajitokeza. Kwa ninyi ambao mnatoka Tanzania, tulikwenda mpaka Tunduma. Nakwambia tulijitokeza vizuri. Unajua mwanamke ukitaka utumike uwe silaha ya Mungu, unakuwa silaha ya Mungu kweli. Na ukitaka utumike silaha ya shetani, unakuwa shetani kweli kweli. Na ndio maana siku zote nasema ni afadhali ukutane na mwanaume mchawi kuliko mwanamke mchawi. Atakumaliza. Kutana na mwanaume mchawi, sio mwanamke mchawi. Na wanaume wengine, mchungaji, usione hivi, saa nyingine unakuta wanashinda tu kulia, ndani kwao wanapotoka moto unawaka, ila kwa sababu wanaume hawawezi kushtaki, aseme mchungaji usinione hivi. Na saa nyingine unaambia tuabudu, anasikia hata anaabudu nini, ndani kumewaka moto. Na mwanamke akiwasha moto usifanye mchezo, unashangaa iko tu Bwana asifiwe, yani haeleweki, maelezo hatoi yakaeleweka. Mchungaji, wewe unaangalia sana, unajua tu kijana, kwani nyumbani kuko salama? Mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu ni mama, alafu ni Mungu amenipa neema. Nimefundisha mashuleni, nimefundisha vyuoni, nikiwa student pastor, naanza tu, vipi mshikaji, wewe mambo vipi? Vijana kama una bi mkubwa, mambo sio shwari. Wewe basi tuonane. Unamwanzia habari sasa, bi mkubwa. Binti anaongea na wanawake mnaongea, redio nyuma, TV, yani nyuma. Anajaribu kusema yamekwisha basi, na bahati mbaya wanaume hawajui nimekosa. Mama unategemea aseme nimekosa? Adamu mwenyewe hakusema nimekosa. Wewe unategemea una tena. Wadada wadogo wadogo ndiye wafie mnaita. Nyie wasumbufu leo lazima mbadilike. Lazima mbadilike. Kwa Kanisa linaanzia nyumbani. Sasa unauliza, anaanza kukueleza sasa, oh, basi sasa mchungaji, wachungaji tunajua tunavyoshughulikia masuala hayo, sio mahali pake sasa hivi. Lakini nataka kusema kwamba alipotumwa Delila, sisi tulipotumwa tuliwakamata wale. Ambia sasa mnafanyaje? Sasa fikiria, alafu nimeokoka. Umetumwa na mkuu wa majeshi, huwezi kubisha ukasema nimeokoka. Nimekwenda, wanasema inabidi wakiambia mnywe pombe, mnywe pombe. Yashinda, mimi ninywe pombe nimeokoka. Nikaenda nikamwambia sawa afande, maana huna hii habari ya kunabishana na nani. Unajua tulipokwenda kule, wasichana wazuri. Yaani nikiwa binti nilikuwa moto, nipigie makofi kama unataka. Wengine unaona hata makofi ya utafikiri unaumwa. Leo changamka. Ai, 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 hujanielewa ninachosema. Unajua vile anacheka utafikiri unabonyeza tu kwenye feni wake. Vicheko vya kizungu achana navyo, cheka kile cha kweli. Unajua wazungu wanafiki kweli. Kumbe anatamani akumalize namna gani? Sasa wewe leo kataa. Mimi nimekuja kutoa tangazo mchungaji, sijaja kuhubiri, nimekuja kutoa. Siku nyingine mchungaji ataniita, hata kama hajawaza kuniita nishasema ataniita tu. Nipigie makofi. Wasiotaka wameshanipigia jicho mchungaji, ole wako umuite. Sasa nakwambia tulikwenda, oh karibu, nikasema asante. Mwenzangu naye anapiga jicho lake kule. Sasa unafanyaje? Ambia, sisi ngoja tuongee kwanza. Pombe mimi sio mnywaji. Kwani vipi? Mimi kumshuhudia Yesu sioni aibu. Nikamwambia mimi nimeokoka. Sasa kama umeokoka mbona nimekutongoza umenikubali? Nikamwambia si nataka kuolewa, mimi ni binti. Hakujua nimeshika kamba gani. Kajichekesha chekesha. Sasa ziko mbinu za kijeshi ambazo zinafanyika. Zikafanyika, nikapiga simu hata kabla pombe zao sijanywa, wakamkamata, mambo yakaisha rahisi tu. Ndivyo Delila alivyotumika, wakamwambia katukamatie yule mtu. Na nini kilifanya Samsoni alijiingiza mle? Inawezekana si Mungu aliruhusu, lakini sijui. Niseme na wababa, wanawake sasa hivi wana akili kuliko ninyi. Ukakuta mnakuja wanakuchekea chekea, hata wanagombana eti wanakupenda. Wewe waanze kugombana tu wanakupenda, kuna kitu wanataka. Alafu wanajua umeoa. Na sana sana wakijua tena umechumbia ndio watakuja karibu kweli na yule mchumba wako, yanawahusu. Lazima muwe na uso wa gumegume, vijana wangu, wa baba muwe na uso wa gumegume. Sasa Delila alifaulu kumshika mtumishi wa Mungu. Akambembeleza mara ya kwanza, akamdanganya danganya. Mara pili akamdanganya danganya. Mara tatu, na kwa sababu alikusudia, mwanamke akikusudia piga ua. Hakukasirika, maana vinginevyo si angekasirika angeondoka. Lakini aliendelea kumbembeleza mpaka Samsoni akaingia kwenye mtego, kwenye maneno haya niliyosoma 16 mpaka 17 mpaka 20, akasema siri yake yote. Mimi sijui umetoa siri gani kwa malaya, umetoa siri gani kwa shetani. Shetani anakutesa, shetani anakunyanyasa, hujawata na msimamo. Ukija kanisani ni Mkristo, ukitoka nje ni mwingine. Alafu shetani sasa hivi ana mapepo anayotupa yanakuwa ni mapepo ya tabia, yamekuwa sugu, hata yakisikia neno hayapigi kelele. Tunafikiri uko sawa, kumbe ushapotea kitambo. Lakini nataka niseme ni nini? Samsoni baada ya kudanganywa amenyolewa zile nywele. Unajua maneno aliyosema, akasema nitafanya kama jana. Alianza kumzoea Mungu. Aliona Mungu ni wa kawaida. Inawezekana Mungu amekutumia sana hapa kanisani, una vipawa vingi, umeanza kumzoea Mungu. Hata kuomba sasa hivi imekuwa ni kulazimisha. Wakristo sasa hivi wamemzoea Mungu, hakuna nafasi ya kumwomba Mungu. Hofu ya Mungu ndani imeondoka, na usishangae hata usiku wa leo ulikolala unajua.
Magugu na ngano. Tunasema mchungaji anajua atabeba peke yake. Nani anamwombea mchungaji kwa ajili ya ibada? Au nani aliomba jana kwa ajili ya ibada? Mungu msaidie mchungaji, Mungu mpe ufunuo mchungaji. Nani aliomba? Aliposema mgeni anakuja, nani alimwombea huyo mgeni? Tunakwenda tutamwona mgeni. Yaani sasa imekuwa wamenifundisha huko kwa mama, wanasema ikilimba, na ninyi mnaita hivyo hivyo wa mama. Ikilimba? Ikilimba, nimesema sawa? Sasa, unajua sasa nashinda sijui. Yaani ile michango mnayochangiana ile. Ingekuwa Tanzania ningesema vikoba, huko mnasemaje? Ikilimba.
Kilimba.
Sasa watu wamezoea kanisani kumekuwa kama kwenye ikilimba, hakuna hofu ya Mungu tena. Hakuna hofu ya Mungu kwa sababu ndani watu wamemzoea Mungu. Lakini nataka kusema, akasema nitafanya kama jana. Kwa hiyo hata praise team, hata waimbaji wengine, hata na wengine mnaopewa kazi hapa, mtafanya, nina ujuzi. Kama ni wahubiri anasema okay, nilihubiri mahali fulani walinishangilia sana, nitahubiri ujumbe ule ule. Ninakumbuka wakati mimi naanza kuhubiri, nimeanza nikiwa na miaka 14. Ninahubiri na unajua nilipewa heshima sana, binti mdogo nahubiri, basi nikawa kiburi kikaniingia, na kiburi kikiingia hofu na ya Mungu inaondoka. Nilitaka kila ninapoingia mchungaji awe najua naingia, wazee wajue. Kwa mfano mwanangu naongoza hapa, ningekuwa naingia lazima usimamishe, mimi naingia, mama karibu kuna kiti huku, dada karibu kuna kiti huku. Siku nyingine kukakosekana mhubiri, ilikuwa ni fellowship. Wakasema mhubiri amekosekana leo, hajafika, sijui amepata shida gani, tutamtafuta, ngoja tunaye binti yetu. Kwa sababu nilikuwa nimeshamzoea Mungu, nikainuka kwa majivuno kabisa, hayupo, nitahubiri mimi na nitahubiri kama jana. Nataka nikwambie, nilisimama nafungua Mathayo najikuta niko kwenye Luka. Nilianza kusema Bwana asifiwe mpaka watu walichoka kusema amen. Unajua mtu akikosa messages ya Yesu alitembea, Bwana asifiwe. Yesu alifanya, Bwana asifiwe. Mwisho watu wakichoka kuitika wanaanza amen. Amen. Inakuwa ni message hiyo. Sasa nilipotoka pale ndivyo Mungu alivyonifundisha kwa njia ngumu kwamba iko hasara kumzoea Mungu. Unayemsikia leo sio utakayemsikia baadaye. Hata Yesu alipokuwa na wanafunzi wake leo anakutana nao wanasema mimi ni mkate wa uzima. Kesho anakutana nao wanasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Baadaye anakutana nao tena anasema mimi ni maji ya uzima, kila aliye na kiu na aje kwangu anywe. Anakutana nao tena anasema mimi ni mchungaji wa kondoo. Wanafunzi walifika mahali mpaka Yesu anaondoka, walikuwa hawajaelewa hata waseme Yesu ni nani. Mungu hazoeleki. Usimzoee Mungu na upentekosti wako. Wewe binafsi, silisemi kanisa kwa ujumla, wewe binafsi, Mungu, mahusiano yako na Mungu yakoje? Mungu ni nani kwako? Unajua, najaribu kutafuta lugha nzuri. Nisema unakuta vijana wakati mwingine unakuta anaweza kapita ananiona mama kama mimi, anaweza kusema vipi mama? Nitakuchapa. Unaniambiaje vipi? Unajua watu na sisi wa mama watu wazima hatujiheshimu. Hatuna maadili kabisa. Mtu anakuambia vipi au anakusalimia kama mtoto mwenzake, bado unasema huyu jamani, mimi nikishindwa kukusemesha nitanyamaza. Kwa sababu lazima heshima yangu ijulikane kwamba mimi ni mama. Manake akianza kuniambia vipi, manake sasa nimekuwa mwenzake. Ndivyo watu wanavyomwambia Mungu. Mungu amekuwa mwenzao. Yesu amekuwa mwenzako. Wenzako wanaona miujiza, wewe huoni miujiza. Maji ni yale yale, mkate ni ule ule, nguvu ni ile ile, lakini wewe bado umejaa taabu, umejaa shida. Maisha yako yamekuwa ya taabu, lakini ni Mkristo tunakutegemea. Hebu weka question mark, kuna nini? Mahusiano yako na Mungu yakoje? Mungu ni shemeji yako? Mungu ni kaka yako?
Na kama kuna jambo ambalo tunaweza kusema Mungu ana shida, basi ngoja niwaambie, inawezekana hujawahi kusikia kwamba Mungu ana shida. Kama unataka nikwambie, hakuna mahali Mungu anataka aitwe kaka, hakuna mahali Mungu anatakiwa aitwe grandpa, yaani aitwe babu. Ni baba siku zote. Watoto wangu wanasema baba, wajukuu zangu wanasema baba, waliotangulia ni baba, baba, baba. Ukianza kumwita babu umemzoea. Unajua watoto wakianza kuita bibi, si mnajua watu wazima wenzangu, anapanda na mgongoni anafanyaje? Lakini yule mwenye kusema mama ana mipaka yake. Wewe kwa Mungu yukoje kwako? Mahusiano yako na Mungu yakoje? Ukilala usiku unaota ndoto gani? Maana nazo hizo ni alama ya kuonyesha Mungu ni nani kwako. Kuna wengine ukilala usiku unaoa, asubuhi kukicha hata hujui. Ndoto za mahaba yaani sasa hivi kanisa linateseka na pepo mahaba. Ni vile tu hamwezi kusema, lakini nikitaka niite mmoja mmoja, kuna watu kila ukilala umeolewa, kukicha hamna. Katika hali ya kawaida wewe ni mzuri, miaka inakwenda inarudi, hakuna hata aliyewahi kukudanganya kwamba nataka kukuchumbia. Kuna dada mmoja akasema mimi sijui mkosi hata tu wakunidanganya wakuniacha, hajawahi. Shida, una mahusiano gani na Mungu? Ndoa zimejaa magomvi, watu hawana amani. Wengine akija kanisani anatamani tusitoke nyumbani kwake, kaa kituo cha polisi. Saa zote tunaita 911. Hakuna, ni kuulizana tu. Utafikiri rapid light zinapishana. Yaani hakuna kitu fulani ukiona. Una mahusiano gani na Mungu? Alafu ukija kanisani kwenye kuimba unachangamka, ikifika neno unalala, utadhani ulikuwa kwenye mkesha, kumbe jana umelala kutwa nzima. Na usiku unachezewa. Uhusiano wako na Mungu ukoje? Uhusiano, umemzoea Mungu kiasi gani? Kwa sababu Mungu ukimzoea ananyamaza. Ukisema baba anaitika, maana anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Yeremia 33 mstari wa 3, alafu Yeremia 26, Yeremia 31 26 mpaka 27 anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Kuna jambo gani asiloliweza? Wewe mbona umeteseka? Kuna wengine akitembea anawaza kufa kufa tu, yaani saa zote hofu yake ni kuwaza atakufa. Mimi huwa shetani tunapambana, aniambie nakufa, kuna mkataba gani mimi na yeye? Unajua shetani unambembeleza, ukisikia anasema unakufa, usingoje kusema Mungu, shetani ameniambia ati nakufa. Ukienda kusema hivyo, manake Mungu ni babu yako. Utakufa. Naambia shetani, kufa wewe, maana ndio ulianza kukosa. Mimi sifi, sitakufa, bali nitashuhudia fadhili za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yako maombi yanataka uombe kama Petro aliposema, Yesu nataka kukufuata. Akasema shuka, nataka nitembee kwenye maji kama wewe. Akasema njoo. Unajua alipoteremka kwenye maji, imani yake ilipoyumba, upepo ukaanza. Unajua alipojiona anazama, hakuanza kusema ni wewe Mungu, wewe ni Ebeneza, wewe wa kushangaza. Sisemi usimsifu. Alichoita Yesu niokoe. Angeanza kuabudu pale, angezama. Unajua kuna maombi hayahitaji uanze kubwa. Yaani shetani usimwonyeshe wewe ni mnyonge ati mpaka uabudu. Siku zote maisha yako yawe ya kuabudu. Shetani akikugusa una majibu ready made. Oh, wewe utakufa. Mwingine anasema yani kila kitu kikitokea, hata ajali kidogo, naona nakufa, naona nitakufa. Ah, mimi sijakubaliana na Mungu, kama nitakufa ataniambia. Yaani shetani huwa anajua. Unajua usimwogope shetani. Ninyi mila za kwenu wa Kongo na Watanzania hazitofautiani tena. Kwa mimi ninayetoka nyanda za juu kusini, tunaogopa baba mkwe. Mpo Wabembe mpo eti? Hebu punga mkono Wabembe. Aha, si huwa tunaogopa baba mkwe. Unaweza kumwambia tu baba mkwe shikamoo. Ha, kuna namna fulani anaheshimiwa. Nataka kusema shetani usimwogope kama baba mkwe kuanzia leo. Mwambie tu kama mtu ambaye Tanzania tuna Simba na Yanga. Watoto wangu wote wa kiume na wa kike, huyo mmoja, wote ni wapenzi wa Simba, mimi tu Yanga. Nitazame vizuri halafu. Haleluya! Maana wengine mmekaa kiasarasara, tunafikiri mnaenda mbinguni, kumbe wachawi tu mmekuja kuanga. Sasa Simba ikishinda nakuwa mdogo kama Pilitoni. Nakuwa mpole. Mtumishi vipi? Amina. Siku Yanga waliposhinda magoli 5, tena wako Tanzania, nakwambia simu zilipigwa. Niambieni. Bi mkubwa tulia basi. Na tulia nini, tumeshinda. Mimi shetani siku zote ni Simba na Yanga. Shetani akileta kichomi, naambia vile kilivyoingia ondoka nacho. Hata hali ya kuja huku haikuwa rahisi. Nimekutana na vitu vingi, nimejikuta tu wakati najiandaa, binti yangu anajua maana ninaishi na binti yangu. Nimejikuta nataka kufanya usafi mahali na kwenda tena najigonga kichwa. Hapa pana nyuma kweli, nikasema sikiliza, Simba na Yanga nakwenda. Vinginevyo ningelala. Nikamwambia nakwenda, lakini ukiona hata kanisa ni ujia leo nasikia na mgongo. Leo wewe leo badilika. Hujanielewa ninachosema. Nasema hivi, umeonewa vya kutosha. Badilika. Yaani umekaa utafikiri mpangaji, kumbe ndio mwenye nyumba. Kuna watu mmenyanyaswa na shetani. Mwaka 24 uwe ni mwaka mwisho kutangaza. Uwe na matangazo. Usiniguse. Don't touch me. Yaani shetani ananigusia nini? Ajaribu mwili aone, atauona moto wake. Sasa amekugonga tu kidogo, jamani nahitaji maombi mchungaji. Wewe unafikiri mchungaji amevaa chuma? Hujajua na mwenyewe anavyopambana usiku. Oh, mchungaji, anzeni kujifunza wa Pentecost. Jiombe. Yesu karibu anarudi. Unajua unyakuo wa kwanza watanyakuliwa kwa watakatifu. Mimi nimesema ni miongoni mwao, wewe sijui ni miongoni mwao. Siku nyingine utapiga simu kama mama akukaa sawa sawa, atafikiri mume wake anaomba, kumbe amenyakuliwa. Piga simu inasema jaribu tena baadaye. Acha message. Acha maombi ya kusubiri jaribu tena. Mwambie shetani ninakujua, kwa Yesu mimi ni wake, nguvu ninayo, sihitaji kwenda care of. Kwa tuna mchungaji, tuna Wakristo wako care of, care of tu. Care of. Shetani amekutisha kidogo. Natamani wa mama ningewachapa fimbo wote saa hizi. Kabisa. Alafu mngechangamka mngesema mchungaji usimuite tena. Alafu nashangaa mchungaji ananiita tena Jumapili ijayo. Lakini nataka niseme ilifika mahali amemzoea Mungu akasema nitafanya kama jana. Kama kuna dhambi mbaya kuliko hata uzinzi ni kumzoea Mungu. Kwa sababu watu wanafikiri uzinzi ni dhambi, ulevi ni dhambi. Nataka nikwambie sio dhambi. Nisikilize vizuri, macho ya kutoka sawa sawa. Nasema sio Sio Dhambi ni nini basi?
dhambi. dhambi.
Dhambi ni uasi. Uasi ni kwenda kinyume cha, maana kama kwenda kinyume cha Mungu. Na ukienda kinyume cha, ulevi ni matokeo. Uzinzi ndio matunda. Yaani hivyo vingine wewe ni matunda. Mchungaji ukiona analewa ujue alishaanguka kitambo. Maana Amerika hapa mna uhuru, hata jana nilisema, yaani unaoa asubuhi unaacha jioni. Ukiuliza wewe mume wako wangapi? Yaani huyu yule wa kwanza niliona, yaani wa Pentecost. Tumeuacha Afrika. Afu mtu danganya danganya wachungaji kuja kuleta sadaka. Sisemi msilete tena sadaka nazitaka. Mchungaji hata mtangazaji amesema msiseme mchungaji anakula, hata kama nakula ndio kazi niliyoitiwa. Kwani msimtunze mchungaji wenu? Kwani kuna dhambi kutunza mchungaji? Sio kumuona mkiona amevaa kiatu mnakatafutana mateke na sasa hawa nao wameshindwa. Usianze kufungua mdomo wako, kalete hicho kiatu mpelekee mama mchungaji. Unakuta mchungaji suti yake inaanza kama brown, sio brown, nyeupe, inaanza nyuzi zinaonekana.
Baada ya kusema mchungaji naye afanye nini? Hamjampelekea. Kuna watu wengine Mungu aliona wanafaa kwa kutunza watumishi tu. Walitunza watumishi. Alafu unajihurumia unasema ile nguo mama mchungaji aliyovaa mbona ya thamani kuliko ya kwangu. Hujajua faida ya kutunza watumishi. Ndio maana umekuwa na baridi kila siku. Lakini nataka niseme kwamba aliposema nitafanya kama jana, akasahau Mungu sio babu, ni baba. Akatoka akajinyosha, nguvu hamna, adui wameshafika. Ilikuwa furaha kwa Wafilisti. Unajua walimkamata Samsoni. Oh, inatisha kuanguka mikononi mwa Mungu kwa sababu ya kumzoea Mungu. Wakamkamata na kwa hasira walizokuwa nazo, Biblia inasema walianza kumtoboa macho. Tuna watu wametobolewa macho hawaoni. Wako kiroho, yani wanatembelea fimbo tu hawaoni. Ndio maana matusi kumtoka mdomoni, unashangaa huyu ni Mkristo. Kuna watu wanatukana matusi mpaka unashangaa, yako tu moyoni humo. Umetobolewa macho, lakini mwaka wako leo uwe mwaka wa kuona. Uwe mwaka wa kuona. Ametobolewa macho, maana nywele amenyolewa, nguvu hamna tena. Lakini ninachofurahia Mungu, nimesema hata kama ulimzoea Mungu kiasi gani, iko nafasi nyingine leo. Unajua shetani huwa hana ujanja mkubwa. Walichosahau Wafilisti wakati wamemtoboa macho, wamemweka gerezani, anasaga ngano, wakasahau kuandaa kuangalia mtu wa kuangalia nywele kama zitaota tena. Nasema upo humu kanisani ni kwa sababu shetani amesahau kwamba kuna kukunyoa tena. Nafasi itumie vizuri. Amesahau. Sasa Samsoni amekaa mle, wamefurahi, wakaitana kwa miungu yao, ibada ikafanyika, wakafurahi. Lakini ninachojifunza kwa Samsoni, alitambua kosa lake. Mimi sijui kama unatambua kosa. Kuna watu wanafiki, hataki kutubu, wanasema yaishe tu. Alafu na mimba siku hizi mnatoa kama mchezo. Unajua wazungu siku hizi ni rahisi tu, huwezi kuugua kama Afrika. Sijui umetoa mimba ngapi, mimi sijui. Na kaka sijui umewapa mimba wangapi, mimi sijui. Na baba sijui umeua wangapi, mimi sijui. Kuna mambo ya siri unayo, lakini Samsoni akasema hapa haiwezekani kuwa siri. Wanapomwita anasema kadri alivyoendelea hakumwacha Mungu ndani yake, alianza kujuta. Mimi sijui umejutia mara ngapi dhambi, umeizoea dhambi imekuwa ya kwako. Hakuna hatari mbaya ya maisha ya Mkristo kuizoea dhambi. Sasa alipokaa, Biblia inasema nywele zilianza kuota tena, na hata zinaota, shetani hakushtuka, Wafilisti hawakushtuka kwamba ndo hizi hizi zilitutesa wenyewe kimya. Na Samsoni maana wengine mna maneno kutubaraka kidogo tu, unaona. Saa nyingine jifunze kunyamaza mpaka uone matokeo. Mimi unajua nimepata mchumba, hajaja hata kusema nyumbani kwenu, tayari ushajirusha kwenye mtandao. Miwani ya bibi. Lakini Samsoni alikajigusa, akaona nywele zipo zinaota. Saga ngano. Kesho tuna sikukuu, mtoeni, maana miungu yao yote ndio ibada ya miungu. Yeye kimya, akasema nishikeni tu, maana akasema utaenda kucheza, anasema ndio, moyoni anasema hamjui nywele zimeota. Anasogea, anasema nishikeni, macho wameyatoa yote, anasema nishikeni, nguzo zile wanamshika, kumbe wanamsaidia. Samsoni hakuwa na maneno mengi, akasema Mungu nilipizie kisasi kwa adui zangu. Ni lini umewahi kuwa na maombi ya kuomba Mungu akulipizie kisasi kwa shetani? Sasa sisemi hawa unaosali nao, umesikia mtu amekukosea ukasema mchungaji alisema kisasi. Nimesema shetani. Wengine hata kusalimiana msalimiani sawa sawa. Leo tunafuta.
Amen.
Muone shetani hata kama ni ndugu yako, ni mimi mchungaji wako, shetani anaweza kupita. Nikikaa kiasarasara anapita. Siniwaambia mimi ni mpenzi wa Simba, tuko kwenye mechi. Si unanielewa? Sasa saa nyingine shetani akipita, yani wakipita kwenye anga zangu unajua ukipita unaweza ukajikuta unaishi wangu, lakini sasa usikubali shetani apite kwenye anga zako kumuumiza mwenzako. Na wewe uliyeumizwa ukimwona, mwambie shetani, nimekuona, wala sio huyu. Ukilijua hilo, kila mtu atakuwa ndugu yako. Humu kanisani watu mna maadui. Hata ukisikia amefiwa na kwa nani niende kule? Siwezi kwenda. Kuna watu mmejaza kwenye vifua tu notebook huto. Toka mwaka gani kamejaa? Mwingine akianza, mchungaji, mimi yule simuwezi, mimi aliniumiza sana. Ukimuuliza miaka 5 iliyopita, lakini anakusimulia mpaka anatetemeka na machozi yanatoka. Mpendwa wangu, Yesu anarudi. Alikukosea, si ajabu yeye alishakusamehe kitambo. Yesu anarudi, wewe unabaki, yeye anakwenda. Sasa Samsoni hakujali, hakuwafikiria, akasema nilipizie mwenyewe. Na ukimwacha Mungu alipe kisasi, anajua nani wa kulipwa kisasi. Akamshikilia, wakamshikilia, akaenda akashika nguzo. Biblia inasema akasema, ya Mungu, leo nguvu zilirudi. Na Biblia inasema watu waliokufa ni wengi kuliko waliowaua kipindi cha mwanzo. Na alimaliza. Wasomaji wa Biblia utaona kwamba kipindi kile ambacho Samsoni aliwaangamiza Wafilisti walinyamaza kwa muda. Unajua lazima katika maisha yako shetani anyamaze kwa muda. Hata alipomjaribu Yesu alimjaribu akasema, kama wewe ni mwana wa Mungu tengeneza mkate, kama wewe ni mwana wa Mungu jirushe hapa. Kama unajua Biblia inasema baada ya shetani kushindwa akamwacha kwa muda. Ni lini shetani amewahi kukuacha kwa muda? Wengine saa zote hata pressure tukipima hujawahi kuwa na nomo. Iko 200, hata daktari anakuuliza umefikaje hapa binti? Iko tu. Kwa sababu ndani yako umeweka vitu, umebeba mzigo usiokustahili. Leo udondoshe, uachie, leo uwe huru, hata kama alikuumiza kiasi gani. Umeshindwa kupokea uponyaji kwa sababu hujaachilia. Samsoni hakushughulika, yeye alichosema, Mungu nilipizie, yawe ndio maombi yako. Sio unamwona mama mchungaji mimi nilivyokwenda. Yaani sio na mama wachungaji, unajua mimi ni mchungaji, mama mchungaji, naijua adha ya kuwa mama mchungaji. Mwingine anasema mama mchungaji ananisalimia kwa dharau, sijui ananionaje. Kwani kipimo chako ni yeye? Afu mengine, afu usimbebeshe mzigo tu, mzigo wa uchungaji ni wa huyu bwana huyu. Pambana naye huyu. Unajuaje labda wewe yeye hajabeba huo mzigo? Watu wana wito tofauti. Sasa wengine Mungu amewapa neema, aliwaandaa kubeba ule mzigo. Sasa unajua kwenye nyumba za wachungaji tunaingia 24 hours. Sasa siku nyingine akichoka eti, hey, nilienda alichoka, wewe ungeweza? Nijibuni tu jamani, wewe ungeweza? Alafu tukiingia na watoto wetu, mwingine atapanda kwenye viti, saa nyingine sofa zake zina nani kava nyeupe, unapanda kwa mama mchungaji wangu wa kava zake ni nyeupe, ngoja nimsemelee. Sasa unaanza kufikiria mtoto namkalisha. Sasa akimtoa mtoto wako aseme acheze hapa, tayari shakasirika. Alimtoa mwanangu. Wewe usichelewe, Yesu anarudi. Nywele ziote tena. Shetani alishakunyoa. Leo ni siku ya nywele zako kuota. Leo ni siku ya nywele zako kuota. Leo nywele zako ziote. Hamjanielewa? Washindi wasimame, waseme leo. Naomba wanaotaka kutangaza wasimame. Sema nywele zangu nataka ziote. Nywele zangu ziote tena. Nywele zangu ziote. Nywele zangu ziote. Nywele zangu ziote. Nimeonewa vya kutosha. Nimeteswa vya kutosha. Nywele zangu ziote. Shangilia Yesu kwa nguvu. Hujamwambia mwenzako, hebu jisemee mwenyewe, nywele zangu ziote, sema kwa nguvu. Kuna kitu ndani umejaa tabu. Sema, rudia. Sema kwa kumaanisha. Afu wengine eti, nywele zangu ziote. Afu unasubiri ukipata matatizo upige simu kwa mchungaji.
Dada, nimesema simama, mbona kwenye pambio unasimama? Maana naona unacheza mpaka hivi. Unajua mimi kafupi lakini macho yangu na miwani naona mbali. Simama, sema nataka nywele zangu ziote leo. Nywele zangu ziote leo. Nywele zangu ziote leo. Oh! Nywele zangu ziote. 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 Afu mwambie Mungu nilipizie kisasi. Sema mwambie Mungu nilipizie kisasi. Kama ni magonjwa yarudi kwa wenyewe. Kama ni chochote ulicho nacho kirudi, yeye alipize kisasi.
Mungu nilipie kisasi.
Ningetamani ungesema tena. Yaani mchungaji, natamani niwachape fimbo waseme.
Amen. Oh,
Oh, sema na Mungu nilipie kisasi.
Mungu nilipie kisasi.
Adui wangu Mungu nilipie kisasi. Endelea sema.
Mungu nilipie kisasi.
Nimalize kwa kusema hivi. Naomba ukiwa umesimama hivyo hivyo.
Amen.
Naweza nikawalaza hivi. Nikiwa bado Afrika, tulikuwa tunafanya huduma mahali fulani. Wagonjwa walikuwa wanakuja kuombewa. Mama mmoja alikuja akasema ana kansa. Nina shuhuda nyingi sana za kansa. Kwa sababu hata jana nimesema watu wakisema kansa unakufa kabla ya kifo. Mchungaji, nimekuja wamesema nina kansa mchungaji, mimi ndo basi tena. Na shetani ameona ndio neno la kulitumia. Kansa. Yule mama tulipoomba, Roho Mtakatifu akasema na sisi, akasema mwambie amsamehe mume wake. Kansa sio tatizo, amsamehe mume wake. Tukamwambia mama, Mungu anasema amesikia maombi yako, amesikia kilio chako, umeomba muda mrefu, lakini sisi hatukujui. Roho Mtakatifu amesema msamehe mume wako. Alipiga kelele akasema haiwezekani, amenitesa sana, tumetafuta mali wote pamoja tukiwa hatuna kitu. Tulianza tuna vitu vichache vichache huko ndani, sasa hivi tuna vitu vingi. Amenitoa chumbani, ameleta mwanamke mwingine akanivuta, maana nilikuwa mimi mwanamke peke yangu. Sasa binti yangu, unadhani ni rahisi kweli? Nasamehe. Akasema sawa, sisi tunakupa muda, sio sisi tunaoponya, uamuzi ni wako. Unajua alikwenda akakaa wiki moja, akarudi akasema, mwanangu, nimeshindwa. Tukasema hata sisi hatuna neno la kusema, tumeendelea kuomba rehema kwa ajili yako, hatujapata maombi mengine. Kwambia mama, kweli kifo na kusamehe. Akasema mwanangu, nimeumia, nimeumia. Wanandoa mnaweza kuelewa mtu akisema nimeumia, usilione ni jambo rahisi. Akasema nimeumia, tukaomba rehema, tukamwomba Mungu, lakini hatukupata majibu. Yule mama baada ya muda mfupi akaondoka duniani. Mimi sijui wewe una shida gani ndani yako. Nimesema mwaka huu ni wa kuruhusu nywele zote. Pasaka ni mwisho wa mwezi. Tunapokumbuka kufa na mateso ya Yesu alivyojitoa akisema wasamehe, hawajui wanalolitenda. Wasamehe, usije ukafikiri alikuwa mambo madogo. Yesu anasema wasamehe, lakini ni viboko 40 vinapigwa mgongoni. Akipigwa vinatoka na nyama yake mgongoni. Anapiga hatua, wanapiga viboko 40, mwana wa Mungu. Isaya anasema walivuta na ndevu zake, wakavuta na nywele zake, lakini anasema wasamehe, hawajui walitendalo. Umetunza nini moyoni mwako nywele haziote? Umefanyiwa nini? Nafsi yako imeumia kiasi gani? Saa zote unasikia kuumwa kama sio mgongo, unaumwa. Yaani wewe kila siku yaendayo kwa Mungu unaumwa. Shida hujaruhusu nywele zote. Tatizo umeshinda. Leo nataka kuomba kwa ajili yako kabla sijaondoka. Sijajua waimbaji, unajua mnanifurahisha sana. Mungu akubariki mwanangu, ulivyokuwa naimba mwanangu, mtoto wetu anaimba kama president wetu eti. Nimefurahi. Ne na mnajua. Ehe.
Leo ni siku ya kumwambia Mungu alipize kisasi kwa adui yako. Yale mapepo yanayokutesa, magonjwa yanayokutesa, Mungu alipe sasa kisasi. Muda sio rafiki, nataka tuombe. Muda sio rafiki, lakini nataka uwe na neno la kumwambia Mungu. Ramasakarabokoria masinaraboshia. Mwambie Bwana, sema nami. Mzigo ulioubeba moyoni, achilia sasa, ndio salama yako. Ramasakarabokoria masainaraboshia. Riandarabasaikaraboshia. Nyanyua mikono yako tu, nyanyua mikono yako yote miwili, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja kwako, nimesikia neno lako,
Naja kwako, nimesikia neno lako,
nimesikia neno lako.
nimesikia neno lako.
Mungu hupendi nikuzoee,
Mungu hupendi nikuzoee,
Mungu huzoeleki,
Mungu huzoeleki.
Wewe ni mpya kila siku,
Wewe ni mpya kila siku, na mimi nimekuzoea, nimekuzoea.
na mimi nimekuzoea, nimekuzoea, Na shetani amenionea,
Shetani amenionea,
amenipiga kwa mambo mengi,
amenipiga kwa mambo mengi, nimekosa mafanikio,
nimekosa mafanikio, afya yangu imedhoofika,
afya yangu imedhoofika,
ninateseka usiku na mchana, kwa sababu nimekuzoea, Lakini leo, ninakuja kwa upya, ninakuja kwa upya, nywele zangu ziote tena, ambazo ni nguvu ya Roho Mtakatifu, unijaze kwa upya, unijaze kwa upya, unijaze nguvu mpya,
ninateseka usiku na mchana, kwa sababu nimekuzoea. Lakini leo nimekuja kwa upya, nimekuja kwa upya, nywele zangu ziote tena, ambazo ni nguvu ya Roho unijaze kwa upya, unijaze kwa upya, unijaze nguvu mpya.
Ramasakara Riko sakakarabosina Riamasakarabosaina.
Soga breye.
Ninatamani uombe. Ningekuwa na uwezo wa kushika kinywa chako ningesema.
Soge breye.
Unajua shetani.